Mambo ya kutekwa Wakenya nyara ama vijana sio jambo ya kawaida. Ya kwamba leo hii tukizungumza ya kwamba ile watu wa kutetea binadamu wanasema kwamba kuna zaidi ya watu 25 ambao wamepotea tangu mwaka jana, hawajajulikana wako wapi. Karibu saini mwaka mwezi 6 imepita, haijulikani mahali pote walipo, kama wako hai ama wamekufa. Nikisikiza Sylvanus Osoro akifoka kuhusu mambo ya Justin Muturi akizungumza kuhusu mambo ya utekaji nyara ya mwanawe, inanitia wasiwasi kama kijana, inanitia wasiwasi kama Mkenya, kwa sababu ni kana kwamba tunakosa malekeo kama viongozi ambao wamechaguliwa watekeleze jukumu lao kama uongozi. Nikisikiza Sylvanus Osoro wakati anaambia Justin Muturi ya kwamba kwa nini nyinyi mkiwekwa nje mnataka kufoka ya kwamba mumewekwa pembeni? Si ya kwamba Muturi anaona ya kwamba wamewekwa nje kama Wakikuyu. Ukweli ya mambo, wakati umetekwa nyara ama kuna shida mahali umekukuta wewe mwenyewe, lazima uhangaike kama mzazi. Muturi anazungumza kama mzazi ambao mwanawe alitekwa nyara na serikali ambao wao wenyewe walichangia pakubwa. Unajua kuna kitu moja Osoro anakosa kufahamu ya kwamba kama haingekuwa watu kama Muturi, William Ruto angetengeneza serikali. Kwa sababu kulingana mimi hakuna chochote ambacho Osoro amesaidia naye Ruto. Kwa sababu kama ni kura kutoka Kisii, Ruto alipata kura chache sana kushinda Embu, mahali ambapo Muturi anatoka. Kwa sababu kama ni Embu, Muturi alileta kura mingi sana kushinda kura ya Sylvanus Osoro. So ukisikiza Osoro anaambia Muturi ya kwamba resign ama tukutoe tukirudi katika kwenye bunge, hiyo ni ukosefu ya fikra ya mwanasiasa ambaye amekomaa. Vile vile ningependa kuambia Sylvanus Osoro, William Ruto hapendi wa Kisii kwa sababu wa Kisii walimkimbiza mwaka 2002 hadi kiatu chake ilibaki kule Gusiiland. Vile vile longi ya Mheshimiwa Rais William Ruto iliraruka wakati huu mwaka 2002 wakati alikuwa anasaidia kupigania kampeni ya Uhuru Kenyatta chini ya uongozi wa KANU. So Osoro anafaa kufahamu ya kwamba Ruto akona mambo yake ya kindani na Wakisii. Na hata Ruto hawezi penda Wakisii kwa sababu yale jambo ilitokea wakati ule mwaka 2002 kule Kisii. So Osoro anafaa kujua ya kwamba Muturi anazungumza kama mzee ama kama mwanasiasa mkongwe, lakini yeye kama Sylvanus Osoro anazungumza kama kijana ambaye amepewa cheo kidogo, sasa ameleweshwa na power. Kama Ruto anapenda Wakisii, swala ambalo nataka kuuliza Osoro, saa hii manaibu ya mawaziri wameteuliwa, ni ngapi wamepewa Wakisii? Ni moja. Mawaziri ambao katika kwenye serikali hii ni ngapi wamepewa Kisii? Ni moja. So Osoro anafaa kufahamu ya kwamba kutika kule Mlima Kenya ambaye Justin Muturi anatoka, mawaziri wangapi wamepewa? 12. Manaibu mawaziri karibu 16. So wakina nani wako ndani ya serikali? Tukizungumuza tutaona ya kwamba sasa wale watu kutoka Mlima Kenya ndio wako ndani ya serikali kushinda jamii ya Gusii. So nikisikiza Sylvanus Osoro akifoka kana kwamba Osoro haelewi uongozi ni nini, kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye amekuwa machua, angejua ya kwamba wao kama jamii ya Gusii hawana chao chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Lakini yeye amewekwa pale kuwekwa pale kufoka, Kuconfuse jamii ya Gusii ya kwamba wamo ndani ya serikali. Huyo Osoro ndio mtu mmoja ambaye alikuwa anakumbizana Simba Arati kwa sababu alikuwa anang'ang'ana power. Mimi ni majority leader, mimi ni minority, mimi ni majority whip. Sasa jinsi nilivyo nafaa nikuambia sisi ndio tuko ndani ya serikali. Kana kwamba Simba Arati pia aliniambia kwamba mimi ndio governor wa Kisii, lazima uniheshimu ya kwamba mimi ndio rais wa county. So Osoro amewekwa pale kuleta machanganyiko, kuchanganyika ama kuzubaisha jamii ya Gusii kule ndani ya kwamba sisi tumo ndani ya serikali. Ningependa kuambia Osoro, hakuna siku Mheshimiwa Rais atawapenda kwa sababu jamii ya Gusii huwa haendani pamoja na Mheshimiwa Ruto. Hiyo ndio kweli mambo. So yale ambayo ningependa kuambia Sylvanus Osoro, ndugu yangu, hata kama uko katika kwenye uongozi, lazima kuwe na mawazo mara mbili ya kwamba ni ndio nimo ndani ya serikali. Je, ni jambo hipi ambayo serikali hii ambayo imetufanyia? Nikienda kwa ile miradi ambayo imezinduliwa kule Kisii. Kisii ilizinduliwa miezi 6 iliyopita kwamba wana Ruto anafaa kujenga affordable housing karibu unit nyumba 10,000.
kule Kisii. Nikijaribu kupiga hesabu yangu, nyumba 10,000 inajengwa wapi? Shamba ipo wapi? So ukijaribu kuangalia miradi ambayo Ruto amezindua kule Kisii ni miradi hewa yenye Silvanus Osoro hataki kukubali. Number 2, mambo ya miradi tuliona kwamba Mheshimiwa Ruto alizindua mambo ya kujenga technical kule Nyamira County. Vile vile akazindua kituo cha kansa ambayo ilikuwa nafaa ikamilike mwaka jana Novemba, ambapo leo hii hakuna chochote ambayo imefanywa kule. Imekwama na imesimama hivyo jinsi walienda kuchimbua ikakwama hivyo. So swali ambalo tunauliza ni siku gani jamii ya Gusii watapata maendeleo? Wakati Mheshimiwa Osoro hataki kuzungumzia maendeleo, yeye anazungumzia kutetea serikali ama anashutumu wale ambao wanakosoa serikali lao. Muturi ni mzee kushinda Osoro. Osoro anafaa kukubali serikali lao wanafanya makosa. Vile vile Osoro anafaa kukubali ya kwamba zile miradi zao ambayo ilikuwa inaidiwa kama jamii ya Gusii hakuna hata moja ambayo imetekelezwa. Afadhali kule Central ambayo tumekujua kwamba kuna miradi ambayo imekamilika. Miradi kama ya barabara, miradi kama ya mabwawa, kuna zingine ambazo zimekamilika. So Osoro angekuwa mwanasiasa ambaye ako na agenda ya kusaidia jamii yake ya Gusii, angekuwa na foka akiona kwamba miradi haya ambayo tulikuwa tumepewa zimetolewa, zimepelekwa maeneo fulani. Lakini kushutumu Muturi kwa sababu Muturi anazungumza jinsi mwanawe alitekwa nyara, kana kwamba Osoro anakosa umakinifu ya kisiasa na anakosa lengo yake kama kiongozi. Ukiwekwa kwa serikali kama majority whip, inafaa ya kwamba hiyo uongozi ambao umepewa ionekane kule kwenu, yale ambayo vitu ama yale vitu ambayo serikali inafanya, miradi ya serikali ambayo inatekelezwa kwenu. Unaweza hesabu ya kwamba mimi kwa sababu mimi ni majority whip, nimeona miradi A, B, C, D imekamilika, ama A imekamilika, B ijakamilika, lakini iko katika kwenye njia ya kukamilika. Ya kwamba miradi ya kujenga nyumba ya affordable housing hakuna yote ambayo imeanzishwa Kisii. Pili, kule Nyamira technical ambayo ilikuwa imezinduliwa na rais pia haijakamilika. Tatu, ile center ambayo ni ya kansa ambayo ilikuwa pia imezinduliwa kule Nyamira County pia haijakamilika. So ukijaribu kuangalia mambo ya barabara ambayo ilikuwa inawekwa na Ruto, hakuna mmoja ambaye imejengwa. So Osoro akifoka, anafoka kwa manufaa yake binafsi, kwa sababu ataulizwa ya kwamba kwa nini mjama huyu anasema hii na wewe mwenyewe ungi. Osoro angeuliza ya kwamba kwa nini sisi kama jamii ya Gusii hatujapewa mawaziri hata wawili, hatujapewa manaibu ya mawaziri kama watatu. So Osoro lazima ajifunze kwamba siasa ni chafu. Yeye ni chombo ya kupiga wengine, lakini yeye kama Kisii hakuna faida ambayo Mkisii anapata ama Gusii community anapata. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama hujanipa support, subscribe na kuomba subscribe, like video, share, comment kwenye comment, like.